Safaricom. Nyinyi watu wa Safaricom, sisi kama vijana wa Mount Kenya tuna demand kujua ID za watu wa mlima zinatumika aje Safaricom. Nyinyi watu wa Safaricom mnapea watu, mnapea wa Kongo, mnapea wa Burundi, mnapea wa Tanzania ID za watu wa mlima na Wakenya wengine kuregister wahuni hapa nchini. Number 2, department ya registration. Kwa nini mnapatiana? Kwa nini hamja verify? Hii jama ya uhuni na utapeli ndio tunataka iishe hapa nchini. Number 3, hao Wakongo wako Mount Kenya tunawapea 1 week wakuwe wametoka Mount Kenya na wakuwe wametuambia kinagaubaga waliletwa na akina nani na waliweza kupata aje ID. Ya mwisho, Safaricom, within 48 hours kama hamtakuwa mmetuambia na mja address hii issue, mimi mwenyewe nitaorganize watu wa mlima na hatutatumia services za Safaricom kama mtakuwa mmeaddress this issue. DCI, tunataka kujua kutoka kwenu, how comes mtu ako na passport na anaweza kuregister kwa SIM card? Hizi IDs wanatoanga wapi? Mimi nataka kurudia hapa kwa Safaricom kwa sababu mimi najua mtu akienda kuregister kwa Safaricom, ukitaka kuregister SIM card lazima ukuwe na original ID. Hao watu wanapatanga wapi original ID? Mtu ni Mrwanda, ako na passport ya kwao, ameingia hapa, badala achukue SIM card na passport, anachukua SIM card na namba ya mtu wa mlima. Safaricom 48 hours ikiisha, haki ya Mungu mtasema mimi ni mwenda wazimu, lakini I will sue you. Lazima I will sue you. Nataka watu wanisaidie. Watu wa mlima nisaidieni. Mimi mwenyewe nitasue hawa watu wa Safaricom. Kama within 48 hours wataona kama sisi ni wenda wazimu. Sisi watu wa mlima hatuendangi maandamano, na kama mnataka tuandamane kwa services zenu, chezeni hiyo mchezo mnacheza. So Safaricom, 48 hours address this issue. Kama itakuwa hivyo, we will deal with you. Mtaona vile tunaweza fanya maandamano.